Kwa majina ni Junior Sifuna. Mimi nitaenda kwa mada direct. Ukiangalia kama jana watu wengi wamemkashifu naibu wa rais eti kwa nini hakuhudhuria kanisani ambapo alikuwa amewekewa kiti chake. Mimi nasema hivi, either alihudhuria ama hakuhudhuria, huyo mzee yeye ndiye amefanya hii Kenya imefika maliko. Yeye ndiye alipea rais kichwa ya kufanya mpaka saizi airport imeuzwa. Huyo mzee Rigathi Gachagua ni mzee tunamheshimu, lakini mwanzo aliambia Wakenya hii ni kampuni, na mimi nikakubaliana na yeye 100% kwa 100. Sasa kampuni inaanza kuuza shares. Shares ya airport imeenda, shares ya Kisumu hiyo samaki pia naona ikienda, shares yenye imebaki ni hii Nairobi ipeanwe tena iende. Mheshimiwa Rais, endelea kutembea na huyu Raila Amolo Odinga sababu ndio alikuwa baba yako ya siasa. Raila ndiye alionyesha yeye siasa na yeye ndiye amemleta karibu. Sasa ni mnataka kuniambia Riggy G na ni mtu wa juzi, mtu mwenye alikuwa anamwaga pombe, wanaona anaweza tembea na yeye kweli?
Ndio maana mko na maskini Luo Nyanza.
Ndio hata namwambia ukweli.
Mheshimiwa Rais, tembea na Raila, kula kula hii nchi.
Gachagua siku zote.
Walikuwa wanasema ni usiku.
Bwana, wewe ni mgonjwa.
Gachagua siku zote.
Wewe ni Raila Odinga kitu kimoja tu.
Sasa saizi Wakikuyu ndio wanapiga nduru. Tulikuwa tunafikiria mkienda kwa duka
Una nini Kikuyu na unakaa kwa nyumba yao?
Unaona tukipiga nduru.
mtanunua unga shilingi 50, sisi tunanunua 200. Sasa saa hii inawaramba, mnapiga nduru kila mahali mnapita, mnakaa mkihuzunika,
Na hapo unafanya nini?
Kwani wewe urambui?
mnasema hamuna kazi. Mimi sirambwi, mimi sirambwi, mimi ninaenda, nimezoea maisha, nimezoea kuhustle na nimezoea hii Kenya.
Urambui na mbona unalia hapa? Unakaa kwa nyumba ya Kikuyu na unapiga nini? Umesema
Kwani msafiri ya
unakaa kwa nyumba ya nani?
Sasa wewe kama una hustle uhustle, lakini nyinyi ndio mlikuwa mnasema ati Ruto
solingi?
Mimi si Kikuyu.
tena. Sasa Mheshimiwa Rais, nikimalizia vile ulifanyiwa ukanyang'anywa security, najua unarudisha mkono, najua unarudisha mkono.
Ongea point yako, achana kuingilia mambo ya Malizia. Ingilia mambo.
Bwana, wewe ni mlevi.
Ulifanyiwa hivyo, patiana tena mkono, na hata wewe naye.
Tabia yako na tabia ya Raila Odinga ni kitu kimoja. Maliza.
Wewe ni caretaker kwa nyumba ya Kikuyu, enda
Yes,
Malizia, malizia.
huko, enda huko.
Rigathi Gachagua ile siku atakuwa president, ni mimi nikiateka ndio najua, ndio mimi nikiateka najua, lakini mheshimiwa,
Wewe ni caretaker bure kwa nyumba ya Kikuyu, enda huko. Kwanza leo umefukuzwa, wewe toka
Sawa.
fanya hivyo.
huko.
Asante.
Namba 4 yuko, acha nimalizie alafu ndugu yangu amalizie. Namba 4 ameenda kwa mshenea wa Luya. Chukulia hapa, niongee na mjukuu malizie tuende.
Bwana, hii mambo yenu ya Raila Odinga hii. Ndio maana Luo Nyanza kuna maskini.
Sawa, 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 sawa.
Tabia yenu.
Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba, mimi ndio mtetezi wa Suba. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu. Mimi nataka niseme kitu moja. Ukweli hii Kenya watu wanatumiwanga vibaya sana. Na Rigathi Gachagua ametumiwa vibaya sana, ametumiwa kama condom. Gachagua ametumiwa vibaya, ametumiwa kama malaya. Gachagua ametumiwa kama suruali ya malaya. Unajua suruali ya malaya unafungua tu. Ha! Mimi nataka niambie William Samoei Ruto. Nataka niambie William Samoei Ruto for free. Hata kama sipendangi wa Kikuyu leo nataka nitetee huyo Gachagua. William Samoei Ruto wakati Uhuru Kenyatta hakuwa anakutaka. Gachagua huyu mwenye hutaki saa hii alikuwa amesimama na wewe. Wakati ulikuwa unaambiwa unataka kuimpeachiwa, unataka kutolewa kwa nini kwa hii government ya Uhuru. Gachagua alisimama na wewe. Wakikuyu alisimama na wewe. Hata Waluo hakuwa na haja na wewe, hata Wajaluo hakuwa na haja na wewe. Saa hiyo umeona Raila Amolo Odinga ndio ndugu yako wa karibu, ndio mnataka mpendwe Gachagua. Sisi tunataka tuambie Raila Amolo Odinga popote huko. Sisi tuwezi kubali wewe kila siku unaendaka kudandia vitu za watu, ukienda kuharibu ndoa ya watu. Mtu mwenye anaharibu ndoa ya mtu ni kitu mbaya sana. Raila Amolo Odinga, ungekuwa mzee mzuri mwenye tumekuheshimu, ungewachana William Samoei Ruto na Gachagua wamalizane venye walipatana. Wewe umeenda kuchokora wale watu, alafu saa hii mlienda China kubeba pesa za Wakenya, mmeenda kukopa loan, mmegawana hizo pesa. Saa hii ndio mnataka Gachagua aende tena kae na nyinyi karibu. Gachagua very good. Wewe Wewe ni mwanaume umefanya kitu ya maana. Wacha hiyo kitu Raila Amolo Odinga aenda akalie. Kwa sababu tuwezi, hii kitu ni mtindo. Wakati William Samoei Ruto alikuwa deputy wa nani Uhuru Kenyatta ilikuwa hivi. Saa hii Gachagua ni deputy wa William Samoei Ruto, saa hii wamegeuka wataki nani? Na Raila Amolo Odinga popote akiendanga lazima haribu. Huyu mzee ni nini alifanyia nini wa Kenya?
Alikula chumvi.
Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga. Mimi naye nasemanga ukweli. Mimi kama Raila Odinga huwezi tetea wa Kenya. Hakuna siku mimi nitakuja kwa hii podium nikusifu. Hakuna siku.
Hey, Rastaman never die.
Kwa sababu Raila Amolo Odinga wewe tunajuanga ndio mtetezi wa wananchi.
Never walk.
Wewe si mtetezi wa Ruto. Saa hii airport imechukuliwa na watu wa Kisumu na watu wa Homa Bay. Mkisipochunga airport ya Homa Bay inaenda, Homa Bay, airport ya Kisumu inaenda.
Yes, enda.
Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga akishapatiwa pesa, hata ukuje wachukue airport ya Kisumu, hawezi ongea. Kwa sababu watamwambia si ulichukua pesa. Akiongea anamwambia rudisha pesa. Mimi nataka niambie Wajaluo round hii, tuachane na huyu mzee, kila siku tumechoka kubeba mzigo ya huyu mzee. Huyu mzee pia akae na bibi yake na watoto wake, na anaendanga na watoto wake na wakina Junet. Aende wakina Junet wampigie kura. Aende wakina nani wampigie kura. Hata huko pale anaenda. Wakenya bado wanalilia jina Raila Amolo Odinga. Huko hiyo hawezi pata. Na akipata mimi nitatembea uchi. Hawa. Mimi nimeapa Raila akipata kiti ya EU, nitatembea uchi. Hawezi pata huyu mzee kama hii kiti amejaribu mara 5 hapa imemshinda.
Yako sawa.
Nikuulize mara ya 6 atapata? Nani anaenda kumsimamia? Maybe amushe nani? Amushe sijui ule amushe ndugu yake ama amushe nani? Ndio ataenda kusimama atampatia kiti.
Fuke. Ala.
Lakini kama ni watu wanaenda kusimamia huko AU, Raila atapata hii kitu. Raila ni failure mara mingi.
Tapata.
Mimi nataka niambie Wakenya, hii mambo ya Masengeli, wacha nikuambie, ingekuwa mwananchi na amefanyiwa kitendo wana sasa ati jaji ati sahi Masengeli wamempatia ati asipoenda kotini ati wanaenda kum arrest by force. Sisi hapa tunashikwangwa, hakuna mwenye anatusaidia. Lakini wenye wako na pesa mabwenyenye wanasaidiwa.
Ala.
Mimi nataka niambie Bwana William Samoei Ruto, acha kutumia majaji vibaya. Majaji wewe hukuwachagua. Mimi nataka niambie jaji, fanya kazi yako. Na hakuna venye mnaweza threaten majaji. Nyinyi mkishapatiwa mlungula mnakuja mnaanza ku threaten nini majaji. Kuna kijana mwenye aliua watu hapa Kware. Huyu kijana alikuwa anauza line hapa. Wamepatia wazazi wake mshahara, wamepatiwa sijui ilikuwa milioni ngapi. Bana hiyo pesa mnapatia wazazi wake, mkuje mmsaidie wana Kenya hapo wanahangaika bila kazi. Nyinyi mnaenda kupatia mtu mwenye anauza line. Ule kijana hata hawezi ua mumbu, atalitoroka jela. Hii ni mpango ya William Samoei Ruto na watu wake. Ile ni uongo kubwa. Huyo kijana alikuwa anauza hapa line, alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati hapa ya 1000. Saa hii amepatiwa pesa, amepelekwa Uganda kukaa na Museveni. Na mnakuja kudanganywa hapa ati huyo jamaa alitoroka jela. Sisi wakati tulikaa miezi 2 kwani tukutoroka jela? Bwana mwache kutuchezea akili. Na mimi nataka niambie Wakenya, William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga na ule mwingine wa ule acha mgweni ule anaitwa nani? Ma DVD. Wao watu waende nyumbani.
Aende.
Tumechoka na watu wamesimama miaka nenda miaka rudi, kuna kitu wanasaidia na wananchi. Raila Amolo Odinga amekuwa MP wa Kibera. Watu wa Kibera bado wanaishi kwa nyumba za vibanda.
Za matope.
Nyumba ya matope. Uhuru Kenyatta alikuja akatengeneza Kibera akaweka lami. Hakuna kitu amefanya.
Nani?
Raila Amolo Odinga. Hata mnakuja mnatuambia Raila. Bwana mwache kudanganya. Mimi nimeishi Kibera miaka nenda miaka rudi. Uhuru Kenyatta amekuja kutengeneza Kibera. Raila amekuwa MP miaka nenda miaka rudi.
Ni nani? Nani?
Wale tuache kudanganyana. Huyu mzee hakuna kitu amesaidia nao watu.
Nani?
Yako sawa.
Raila aende nyumbani na timu yake.
Raila anabaki.
Mimi sitaki kumuogopa. Aende nyumbani.
Kimechemuka!
Huyu mzee akiingia kwa government anaharibu.
Kimechemuka!
Raila ni mpoa.
Mimi nataka niambie Ugono Gili.
Piga geto president.
Wachana na mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Odinga hawezi shika mkono yako. Simama peke yako.
Maliza na Gaucho.
Bwana, mimi sitaki kuongelea Gaucho. Ni rafiki yangu, siwezi muongelea. Rafiki yangu sana.